السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بتوفيق الله تبارك وتعالى وقدرته ومشيئته tunaendelea katika kitabu chetu cha Alwasiyatu Sughra cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Tulimalizia katika kipengele kinasema wa ala dhalika idha tadabbart lam tajid baina al-awwalina fi kalimatihim fi afdal al-a'mali kabira ikhtilafi. Ukizingatia hukuti katika kauli za wale wema waliotangulia wa mwanzo, ikhtilafu kubwa juu ya ibada gani ni bora. Kwa hiyo kuhusiana na ibada iliyokuwa bora tumeshamaliza na ishara aliyoileta Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Tupo katika ukurasa wa 51. Ukurasa wa 51. Masala ambayo ameyazungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuhusiana na adhkar kuwa ni kile walichokizungumza ahlul ilmi kuwa ni bora. Kwa hiyo tunaingia kipengele chingine aliposema wa mashtabaha amruhu ala al-abd, kile ambacho kimemtatiza mja katika kichwa chake, kapata baadhi ya mitazamo katika jambo moja. Wa mashtabaha amruhu, kile ambacho kimemtatiza mtu. Wa mashtabaha amruhu ala al-abd, kile ambacho kimetatiza kwa mja. Fa alayhi bil istikharati al-mashru'a, basi inamlazimu yeye kwa sali sala ya istikhara, kwa sababu sala ya istikhara ikiwa mja atatatizwa na jambo, anataka kazi lakini afanye au asifanye, anataka kuoa aoe au asioe. Hapa kuna vipengele viwili. Kuna sala ambayo mtu anaisali isti'anan, kutafuta msaada kutoka kwa Allah, na kuna sala ya istikhara. Istikhara ikiwa katika jambo kuna usawa wa pande mbili, nifanye asilimia 50, nisifanye asilimia 50, hapa mtu anasali istikhara. Na ikiwa katika jambo asilimia 80 nifanye na 20 nisifanye, basi Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadith kazungumza, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jiz. Ihris maana yake kuwa nakupa ala ma yanfa'uka, katika kile kinachokunufaisha, wasta'in billahi, mtegemee Allah. Ina maana mja atasali rakaa mbili kumwomba Allah ampe msaada, kwa sababu asili ya istikhara inakuwa mtu anataka afanye, lakini kwa asilimia 50 nyingine hataki kufanya. Kwa hiyo anamwachia Allah tabaraka wa taala amfanyie uchaguzi katika kumwafikisha kufanya au kutokufanya. Kwa hiyo ama katika upande wa istikhara kuna hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu qala, asema kana nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama yuallimuna al-istikharata, alikuwa anatufundisha sisi istikhara. Istikhara ni sala ya kutaka Allah tabaraka wa taala akuwafikishe katika kulifanya jambo au akuepushe kulifanya jambo. Kwa hiyo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikharata, anatufundisha sisi istikhara fil umuri kulliha, katika mambo yote, kasurati min al-Quran, kama anavyotufundisha sura katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Yani katika kila kitu sisi alikuwa akitufundisha istikhara. Alikuwa akisema idha hamma ahadukum bi amri, idha hamma, pale atakapoazimia, ahadukum, mmoja wenu, bi amri, kuazimia jambo, anataka kulifanya jambo, faliyarka rak'ataini, basi asali rakaa mbili. Thumma yaqul, kisha aseme Allahumma, Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, astakhiruka biilmika, na kutaka ushauri, yani atake Allah tabaraka wa taala ampe maamuzi, amwamulie, biilmika, kwa ilmu yako, kwa sababu wewe ni mjuzi kwa kile ambacho kwamba kana wa ma sayakun, kilichokuwa na kile ambacho kwamba kitakuwa. Kwa hiyo astakhiruka, mimi nataka uniwafikishe katika jambo langu au usiniwafikishe, yani ni kuwa unamtaka Allah tabaraka wa taala akufanyie maamuzi. Biilmika, kwa ilmu yako, astaqdiruka, na nakutaka Allah tabaraka wa taala uniwezeshe, biqudratika, kwa uwezo wako. Wa as'aluka min fadlika alazim, na nakuomba fadhila zako zilizokuwa kubwa. Fa innaka taqdiru wala aqdiru, wewe ndio unaweza, mimi siwezi. Wa ta'lamu wala a'lamu, unajua mimi sijui. Umeona hapo namba moja eh? Wa anta allamul ghuyub, na wewe wajua mambo ya ghaib. Allahumma, Mola wangu, in kunta ta'lam anna hadha al-amra khayran li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ikiwa katika ilmu yako unafahamu jambo hili, hadha al-amra, hili jambo, khairan li, ni khairi kwangu, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, maana yake na dunia yangu, wa aqibati amri, na mwisho wangu, maana yake akhira, yani katika dini, dunia na akhira. Ikiwa katika ilmu yako kuwa hili jambo lina khairi kwangu, au qala, au mtume kasema, fi ajili amri wa ajili, ajil amri wa ajilihi, yani duniani na akhira, faqadiruhu li, basi niwezeshe mimi kulifanya. Wa in kunta ta'lam, na ikiwa katika ilmu yako unafahamu, anna hadha al-amr, jambo hili ni shari kwangu, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, na katika uhai wangu, wa akibati amri, na mwisho wangu. Au qala fi ajili amri wa ajili, ajil amri manake duniani, wa ajilihi na akhira, fasrifuhu anni, kama unafahamu lina shari basi niondolee mimi, wasrifni anhu, na mimi niondoe katika hilo jambo, waqdir li alkhaira, na unikadirie mimi khairi, haithu kana, popote itakapokuwa, thumma ardini bihi, kisha niridhie katika khairi hiyo. Wayusami hajatahu, kisha mtu anazungumza jambo lake. Hichi ni kipengele taban cha faida. Hichi ni kipengele cha faida kwa Ibn Taymiyyah kaashiria kwa mtu ikiwa atatatizika katika jambo asali istikhara, na istikhara dua yake ndiyo hiyo. Sisi tumeisoma, tuna tafsiri yake, kwa sababu nukta haipo kwenye kuelezea aliyokuwemo ndani ya hii dua, lakini alichokiashiria Ibn Taymiyyah kuwa ikiwa mtu katatizika katika jambo asali istikhara. Fama nadima man istakhara Allah ta'ala, hajajuta yule ambaye kamuomba Allah tabaraka wa taala, kataka amuwafikishe kutenda au kuto kutenda jambo, hawezi kujuta, kwa sababu akimtaka Allah tabaraka wa taala amwamulie, ikiwa atawafikishwa kutenda basi atajua ni taufiki yake Allah, na kama hakuwafikishwa basi manake ndio Allah tabaraka wa taala hajamuwafikisha. Anasema waliyukthir min dhalika wa min ad-du'ai, akithirishe kwa sala istikhara. Hii ni sala maalum ya kumwomba Allah tabaraka wa taala mja anapokuwa anataka kufanya jambo, na ndiyo maana ahlul ilmi min as-salaf, wema waliotangulia, wanasema walikuwa wakisali istikhara mpaka katika chumvi. Je, mimi nikanunue chumvi hii ina kheri kwangu au nisinunue? Kwa hiyo mtu anasali anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema waliyukthir min dhalika wa min ad-du'a, akithirishe istikhara pamoja na kuomba dua. Dua katika kile anachohisi hichi kina kheri kwangu. Miongoni mwa dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiziomba au ni maarufu zinafahamika, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm, mimi nakuomba khairi ya leo, fatahahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Dua zile za kuomba khairi ya siku iliyokuweko, au as'aluka khaira hadhihi al-laila, Na kuomba kheri ya usiku huu. Kwa hiyo kuna dua mbalimbali ambazo mtu anaomba kheri na anamuomba Allah amwepushe na shari. Kwa hiyo aliposema min ad-du'a, na kuomba dua, fa innahu miftahu kulli khairi, kwa sababu kusali istikhara na kuomba dua ndiyo ufunguo wa kila kheri. Wala ya'jal, wala asifanye haraka. Akishaomba dua, fayaqulu, akasema qad da'awtu, mimi niliomba, falam yustajab li, lakini sijajibiwa. Yani istikhara, baadhi ya wakati mtu anaweza kuisali istikhara alafu hapo hapo, yani anasali istikhara anataka kwenda kuposa, alafu anasubiria, yani anasali istikhara pengine baada ya sala dhuhuri la asiri anakwenda kuposa. Katika tatbiki ya masahaba, mfano Abdullah ibn Mas'ud na wengine katika masahaba waliwahi kusali istikhara kwa jambo kisha majibu yakaja baada ya mwezi mmoja. Na watu wengi dhana yao kisha sali istikhara ni kwamba utaota ndoto. Kama ni mwanamke utamuona kaja katika ndoto kwamba uoe au usioe. Mtu anaweza kuwa anampenda binti sana, hata kama hajasali istikhara kwenye ndoto anafanya nini? Anakuja. Kwa hiyo umesali istikhara, umelala, fikra zako zote wamtaka binti, kwenye ndoto atakuja. Kwa hiyo watu wengi huona kwa sababu kaja katika ndoto ina maana hii sasa ndiyo kheri, lakini akishaoa baada ya siku mbili ndoa inafanya nini? Inavunjika. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo istikhara taban ni jambo namwachia Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe kama kuna uwepesi atakuwekea katika jambo, na kama kweli lina kheri katika maisha yako fi dunia wal akhirah, basi utaona. Na ukimwoa mwanamke ukaukuta moto mkaachana na mambo mengine, alafu unasema nilimsalia istikhara, kwani jibu uliliona vipi? Nilisali istikhara usiku nikamuota. Au uliota kwa sababu umemweka sana kwenye moyo? Kwa sababu istikhara maana yake ni kubwa. In kunta ta'lamu, ikiwa Allah unajua anna hadha al-amr, kwamba jambo hili lina kheri kwangu mimi, fi dini wa duniaya, katika dini yangu, wa maashi, maana yake duniaya, katika dunia yangu, wa aqibati amri, na mwisho wangu, faqdiruhu, liniwezeshe. Sasa jambo halikuwa na kheri baada ya wewe kulifanya katika dunia, na kwa sababu mke kushamwacha hujui akhira itakuwaje katika maisha yenu mlioishi. Hii istikhara uliyoswali ni sahihi? Kwa hiyo hapa kuna changamoto katika uelewa wa istikhara na jinsi yanavyokuja majibu. Na sikumbuki kusoma hadithi kwa Mtume alielezea kusali istikhara utaota ndoto au utafanya kitu kadhaa wa kadhaa, ndiyo jibu lake. Lakini hadithi siyaki yake yaonesha kuwa Allah atakutilia uwepesi katika jambo, bali istikhara ni sala. Kwa hiyo namkuta mtu baadhi ya wakati anakuambia kasali istikhara, alafu sala yenyewe haijui, ile sala ambayo kwamba hata sio istikhara pia haijui. Sasa huyu istikhara asali vipi? Alafu istikhara ndani yake kuna dua ambayo mtu unaiomba, na hii dua yenyewe imekuja kwa lugha ya Kiarabu, alafu huyu mtu anayeswali hajui swala wala hajui kuomba hiyo dua. Sasa istikhara kaiswali vipi? Haya, hizi zote ni sehemu za maswali. Ashekhu anasema fa innahu miftahu kulli khairin, istikhara na dua ni ufunguo wa kila khairi. Wala yajal, wala mtu asifanye haraka. Fayaqula, akasema qad da'awtu, mimi nimeomba, falam yustajab li, lakini sijajibiwa. Waliyataharra, ajilazimishe kupata, yani waliyataharra alawqat alfadila, ajilazimishe kupata zile nyakati zilizokuwa bora. Kwanza huu ni mwongozo katika sala ya istikhara yenyewe, mwongozo wake mkubwa, kwa sababu hii ni dua unaiomba. Angalia muda upi ambao yani kuna adila za kisheria zimeelekeza kuwa ni muda bora wa kuomba dua. Ukisha uchagua huo muda, ndio maana akasema waliyataharra alawqat alfadila, huyu mtu ajilazimishe kutafuta nyakati zilizokuwa bora, ka akhiri layl, kama mwisho wa usiku, wa adbari as-salawati, na mwisho wa kila sala na kumaliza kusali, wa inda al-adhan, na pale inapoadhiniwa adhana, wa wakati nuzuli al-matar, na inapoteremka mvua, wa nahwa dhalika, na mfano wake. Kila ishara ambayo ameiashiria Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuna dalili ya kisheria ambayo imelizungumzia hilo. Kuna hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kuhusiana na mtu kusali mwisho wa usiku, na masala haya taban Sheikh Al-Allama Al-Fawzan rahimahullah kayazungumza vizuri mno katika sharhi yake ya kitabu cha Al-Haiya. Kuna abiyati za aqida kaziandika Abdullah ibn Abi Daud, mtoto wa Imam Abi Daud, ana kitabu chake Qasidatu Al-Haiya, ni abiyati za mashairi, ndani yake kumetajwa masala ya kusimama usiku. Al-Sheikh Al-Allama Al-Fawzan sharhi yake kazungumza maneno mengi mazuri na miongozo mikubwa sana juu ya mtu kusimama usiku, na mambo mengi kayazungumza. Kwa hiyo hapa kuna hadithi ya Abi Huraira, Allah amridhie, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yanzilu rabbuna, anateremka Allah tabaraka wa taala, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin, kila usiku, ila samai dunia, katika uwingu wa dunia, hina yabqa thuluthu llaili al-akhir, pale inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Tukiangalia kama usiku unaingia takriban saa 12, na maana saa 12 mpaka kutoka kumalizika kwa usiku, maana yake wakati wa mwisho wa alfajiri, wakati wa mwisho wa alfajiri tukijalia labda ni saa 12 au saa 1 kwa mfano, ina maana mpaka saa 4 ni thuluthi ya mwanzo, mpaka saa 8 ni thuluthi ya pili, saa 8 usiku. Kuanzia saa 8 kujia juu, ina maana ndo thuluthi ya mwisho ya usiku. Kwa hiyo hii thuluthi ya mwisho takriban saa 8, saa 9 na kuendelea, huu ni wakati ambao Allah tabaraka wa taala anateremka katika wingu wa dunia. Yaqul, asema, man yad'uni, nani ananiomba mimi, fa astajib lahu, mimi nikaitika yale maombi yake. Man yasaluni, nani ana, man yad'uni, nani ananiomba, bimaana kwa dua. Kisha Allah tabaraka wa taala asema fa astajibu lahu, mimi nikakubali dua yake. Man yasaluni, nani ananitaka mimi haja ya jambo, anataka nimpe kitu katika mambo, fa u'tiyahu, mimi nimpe. Man yastaghfiruni, nani ananiomba msamaha, fa aghfir lahu, mimi nimsamehe. Man yad'uni, nani ananiomba mimi, fa astajiba lahu, nimjibu. Man yasaluni, nani anataka mimi nimpe jambo, fa u'tiyahu, nimpe. Man yastaghfiruni, nani ananitaka msamaha, fa aghfir lahu, nimsamehe. Yani aliposema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mtu achague nyakati zilizokuwa bora, huu wakati umezidi ubora kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye asema man yad'uni, nani ambaye ananiomba mimi. Kuna dua anaiomba wakati huu, fa astajib lahu, mimi niitikie. Fa astajiba lahu, mimi niitikie kile ambacho kwamba yeye anakiomba, nimpe. Man yasaluni, nani ana shida anataka jambo, fa'atiyahu, nimpe. Man yastaghfiruni, nani ananiomba msamaha. Kwa hiyo kama una shida, huu muda ambao Allah tabaraka wa taala ndiyo anataka watu wamuombe, wewe unyanyuke usiku kisha umuombe Allah tabaraka wa taala katika wakati huu. Wadibari as-salawati, na mwisho wa sala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira vile vile, man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33, ambaye atamsabahi Allah tabaraka wa taala mwisho wa kila sala mara 33, wa hamida Allah 33, akamhimidi Allah mara 33, wa kabara Allah 33, akapiga takbira, wa tilka 99. Kwa hiyo hizo ni 99. Kuleta tasbih mara 33, tahmid, tasbih maana yake ni subhanallah, wa hamid Allah akasema alhamdulillah, wa kabbara Allah akasema Allahu akbar, mara 33 33 33, maana yake ni mara 99. Waqala tamam almia, akasema kutimiza 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anasema ghufirat khatayahu wa in kanat, hata ikiwa yale makosa, ghufirat khatayahu, atasamehewa makosa yake, wa in kanat, hata kama yale makosa yatakuwa mithla zabadil bahar, mfano wa mapovu. Wimbi linapopiga katika bahari kuna mapovu yale yanakuwa yako juu.
Kwa hiyo hata kama atakuwa na wingi wa makosa kwa idadi ya mawimbi ya bahari au ile athari ya mawimbi, basi maana yake atasamehewa madhambi yake. Ibn Taymiyyah nadhani katika maelezo yaliyotangulia huko nyuma alizungumza akielezea ibada ambazo au matendo ambayo mtu akiyafanya husamehewa dhambi, aliposema kuna baadhi ya miongozo ya kisheria imekuja kuwa mtu anayefanya kitu kadha, basi maana yake ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Aliposema wasair al-a'mal allati yuqala fiha, na matendo mengine ambayo husemwa ndani yake, man qala kadha, atakayesema kitu kadha, wa amila kadha, au atakayefanya kadha, ghufira lahu, anasamehewa, au ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa kilichotangulia katika dhambi yake. Miongoni mwa mambo hayo basi ni mtu kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anasamehewa madhambi yake hata kama yana wingi kiasi gani. Lakini wa inda al-adhan, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ala inna ad-du'a la yuraddu baina al-adhan wal-iqama fad'u. Baina ya adhan na iqama dua hapo hairejeshi. Kwa hiyo watu wanatakiwa waombe. Ina maana anaweza wakati ule wa kablia, kwa sababu ni istikhara, akasali rakaa mbili akamwomba Allah tabaraka wa taala jambo lake na shida yake. Kwa hiyo hizi ni nyakati ambazo Ibn Taymiyyah kaziashiria kuwa dua hairejeshwi au kuwa ni nyakati nzuri kwa kuomba dua. Wakati nuzuli matar, na wakati ambao mvua inateremka, vile vile ni katika nyakati ambazo ni nyakati nzuri. Wa nahwa dhalika, na mfano wake katika nyakati zilizoashiriwa katika dila za kisheria kuwa dua inakubaliwa. Wa amma arjahul makasibi, ama chumo lililokuwa bora, kwa sababu huyu ambaye alimtaka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ampe wasia, vile vile katika masala yake alitaka afahamishwe chumo gani lililokuwa bora, kazi gani afanye, alime au kitu gani kilichokuwa bora. Sheikh al-Islam akamwambia fatawakkul ala Allah. Kwanza katika chumo lilokuwa bora ni kumtegemea Allah tabaraka wa taala, wa thiqatu bikifayati. Athiqa maana yake ni kuamini, imani ya mkato, kumwamini Allah tabaraka wa taala kuwa Allah yeye anatosha kukuruzuku wewe, anatosha kukunufaisha wewe. Wa husnu dhanni bihi, na kumdhania Allah khairi, kilichokuwa bora. Wadhalika annahu yanbaghi lilmuhtami bi amri rizqi, yule ambaye kafadhaika na jambo la riziki. Kufadhaika yani ni kuwa mtu linamtia mawazo, linamtia dhiki jambo la riziki, an yaljaa fihi ila Allah, anatakiwa an yaljaa fihi ila Allah, akimbilie katika kutaka hiyo riziki yake kwa Allah tabaraka wa taala, wa yad'uhu, na amuombe Allah. Kama ni jambo la riziki, basi maana yake an yaljaa fihi, akimbilie katika jambo hilo la riziki, ila Allah, kwa Allah, wa yad'uhu, na muombe, kama qala subhanahu katika hadithi al-Qudusi, fima ya'thuru anhu nabiyuhu, katika kile anachokinakili anachokipokea kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam apokea hadithi al-Qudusi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah aliposema kullukum jai'un, yote nyinyi, kila mmoja kati yenu ana njaa, illa man at'amtuhu, ila yule ambaye mimi nimemlisha, nimempa chakula. Fastat'imuni, niombeni chakula. Yani Allah tabaraka wa taala, chakula ni riziki, na kila kitu ambacho kipo katika maisha ya mtu, pumzi na mambo mbalimbali ni riziki. Lakini mtu kunyanyua mikono akasema naomba Allah uniruzuku nile nyama leo na mfano wake, Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo kataka kuwa nyote mna njaa, ila yule ambaye mimi nimemlisha, nimempa chakula, fastat'imuni, niombeni chakula, ut'imkum, mimi nitawapa chakula.
Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum ari, yote hamna nguo, kila mmoja kati yenu yuko uchi, illa man kasautuhu, ila yule ambaye mimi nimemvisha nguo. Fastaksuni, basi niombeni mavazi. Na ndio maana tumepita katika hadithi tulipokuwa tukisoma dhikri Mtume aliyokuwa akisoma wakati ya nguo, anta kasautani, tumepita kwamba wewe umenivisha mimi nguo, kwa sababu Allah hicho tulichokuwa nacho sisi tumekivaa, yeye ndiyo katuvisha. Ukijiona una kanzu nzuri ya bei 70,000, 80,000, laki, milioni na mfano wake, Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo kakuvisha hiyo. Kwa hiyo asema fastaksuni, niombeni mavazi, aksukum, mimi nitawavisha, nitawapa. Na hii ni dua kana kwamba sisi tulitakiwa tuzidi kuiomba sana ikikaribia wakati wa sikukuu, maana kila mtu anafadhaika juu ya watoto wake kuhusiana na kuvaa na kupendeza, lakini waweza kuta katika Uislamu kwa asilimia kubwa watumia, pengine mmoja ndo anakumbuka kuomba dua, kwa mimi naomba mavazi kwangu na kwa watoto wangu tustirike, na sisi alau tuvae tupendeze. Wa fima rawahu Tirmidhi an Anas radhiyallahu anhu, na hadithi ambayo ameisimulia Imam At-Tirmidhi kutoka kwa Anas qala, Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, liyasal ahadukum rabbahu, amuombe mmoja wenu Mola wake hajatahu, shida yake, kullaha, shida yote aliyokuweko nayo, chochote alichokuweko nacho, hata shasai na alayhi, shasai na alayhi. Sisi tunavaa viatu vya kanda mbili, ukikatika ule udarara mmoja ule ushakatika, muombe Allah tabaraka wa taala. Idha nqata'a, utakapokatika muombe Allah, ya Rabbi, ushakatika huu, nataka kanda mbili nyingine. Allah, ushakatika, hebu nifanyie uwepesi. Kwa hiyo kama utatafuta msumari au pini, chochote utakachokifanya, ye Allah akupe uwepesi, lakini alimradi hata kama kile kitu unachokiona ni kidogo sana. Shasai nali idha nqata'a, au ile pua ile ya kiatu ikikatika, basi muombe Allah. Fa innahu in lam yuyassirhu lam yatayassar, kama Allah hakuleta uwepesi katika jambo lile unaloliona dogo ambalo pengine hili mimi naweza kulifanya. Kwa sababu baadhi ya watu, mtu atasema mimi iftari ya Ramadhani kipindi hichi yote niko nayo, alhamdulillah, hakuna shida, lakini Allah tabaraka wa taala anamtia maradhi, anakuwa hawezi kula ile iftari yake ya Ramadhani mpaka Ramadhani inaisha, hata kufunga hawezi. Kwa hiyo kile unachokiona kama Allah illam yuyassiruhu, kama Allah hajakitia uwepesi, lam yatayassar, hakiwezi kuwa chepesi. Maana yake hii ni ishara kuwa sisi tunaishi, tunaogelea katika neema ambazo hatumuombi Allah. Tukiambiwa tulete istighfari kila wakati, tunajiuliza kwa dhambi gani tulioitenda, lakini si tunavaa nguo wala hatujamuomba Allah, lakini kumbe Allah ile nguo anatakiwa aombwe akuvishe wewe. Tunakula wala hatujamuomba Allah, lakini tulitakiwa tumuombe. Tunatembea viatu vinakatika, nguo zinachanika, tunatelea, tunaanguka. Haya yote tulitakiwa tumuombe Allah atuwepesishie, hatumuombi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ni katika neema zake subhana kutuwepesishia sisi mambo bila ya kumuomba. Si kwamba ndiyo basi, lakini tulitakiwa tukamilishe utekelezaji kwa kumshukuru neema zake subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye inamfikia ilmu na maarifa kujua kila anachokifanya ni neema yake subhanahu wa ta'ala, basi anakuwa kashagundua hilo. Kama una chombo kizuri, gari nzuri, mavazi mazuri, nyumba nzuri, ujue kuwa Allah kakupa na akitaka analiondoa muda wowote. Waqad qala Allah ta'ala, kwa hakika amesema Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabi, katika kitabu chake, was'alu Allah min fadlihi, muombeni Allah katika fadhila zake, muombeni Allah fadhila zake. Waqala subhanahu, na Allah vile vile amesema, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi, sala inapomaliza basi tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, tafuteni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kila ambacho sisi tunakipata ni katika fadhila zake subhanahu wa ta'ala, na sisi tumepewa amri ya kutafuta fadhila zake. Tutafute asbab, sababu ambazo tutapata fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia asbabu hizo.
Wa hadha wa in kana fi aljum'ati, hii hata kama ni siku ya Ijumaa tu, famaanahu qaimun fi jami'i salawati, maana yake iko katika sala zote. Kwa tukishamaliza kusali tutawanyike kutafuta riziki, kana kwamba kusali ni asbabu ya kupata wepesi katika kupata riziki. Nukta kama hizi ahlul ilmi walikuwa wakizitumia mno, kila kipengele anachohisi hapa nimefanya na kwa uwepesi huu, kwa sababu ukimaliza kusali Ijumaa nenda katafuta riziki. Kama kuna mtu amdai mfuate akulipe, si chako katika fadhila. Kama kuna biashara basi yeke baada ya Ijumaa. Lakini ahlul ilmi wanasema hapana, si Ijumaa tu, famaanahu qaimun fi jamii salawati, maana ya kuwa swala ikimaliza tawanyikeni mtafute riziki ni katika sala zote. Nataka tufanye biashara, basi mimi kwa sababu na maarifa na dini naipanga baada ya sala, tukutane mahala fulani baada ya sala, kwa kuwa najua nikimaliza kusali huu ni muda wa kutafuta riziki. Kama ni riziki yangu basi nitaipata. Walihadha wallahu a'lam, na kwa sababu hii Allah jua zaidi. Amara nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume ameamrisha, alladhi yadkhulu almasjida, yule ambaye anaingia msikiti, an yaqula, aseme allahumma iftah li abwaba rahmatika, Allah nifungulie mimi milango ya rehema zako. Wa idha kharaja, akitoka, an yaqula, aseme allahumma inni as'aluka min fadlika, ya Allah mimi nakuomba fadhila zako. Kwa sababu ukitoka tu msikitini, kwa nini waomba fadhila? Kwa kuwa kuna uwepesi pale. Ile sala uliyoisali ni sababu ya Allah kukutilia uwepesi katika kupata fadhila zake. Waqad qala al-Khalil sallallahu alayhi wasallama, amesema al-Khalil Ibrahim, fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu, tafuteni kwa Allah tabaraka wa taala riziki, mwabuduni Allah na mumshukuru yeye. Kumshukuru ni kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maana za kumshukuru Allah ni kumhimidi subhanahu wa ta'ala, yani kukiri kwa Allah tabaraka wa taala yeye ni mtukufu, na kujikubalisha kuwa unampenda Allah tabaraka wa taala, na kukiri kuwa Allah ni mkamilifu katika kile alichokupa, hajakupunja. Ndiyo ashukuru lillah, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas, alhamdulillah maana yake ni ashukuru lillah. Kwa hiyo shukru maana yake ni hamdi, na hamd ina nguzo zake. Katika nguzo zake ni kumpenda Allah, yani ukisema alhamdulillah useme hali ya kuwa unampenda Allah na unamtukuza subhanahu wa ta'ala, bali kwa maana yake kwa Allah ni mkamilifu wa sifa zilizokuwa bora. Kwa hiyo hata kile alichokupa Allah tabaraka wa taala kakupa kiukamilifu kwa sifa yake, hajakupunja. Wa hadha amru, na hii ni amri. Wal amru yaqtadi al ijab, na amri katika zile maana zake na makusudio yake, al-ijab ni kuonesha kuwa ni wajib. Fabtaghu inda Allahi rizqa, yani kutafuta riziki ni wajib. Falisti'anatu billahi, kutaka msaada kwa Allah, waluj'u ilayhi, na kumkimbilia Allah, fi amri rizqi, katika jambo la riziki ukamwelekea yeye, wa ghairihi aslun adhimun. Falisti'anatu billahi waluj'u ilayhi fi amri rizqi wa ghairi, katika jambo la riziki na kitu kingine ambacho si riziki katika ile mafhumu ya moja kwa moja, kama siha. Siha unaweza kuona kama si riziki, lakini riziki. Lakini kutaka pepo vile vile Allah kuruzuku pepo. Kwa hiyo kile kinachofahamika kula, kunywa, kuvaa katika mambo ya riziki na kitu kingine, basi aslun adhim, kuna msingi mkubwa sana ambao upo hasa katika hii kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu. Yani Sheikh al-Islam hapa anatupa mwongozo juu ya alichokitaka Abu al-Qasim al-Maghribi kukifahamu kutoka kwake juu ya chumo lililokuwa bora, na tulisoma mwanzo kabisa wa kitabu maelezo ambayo kayatoa Abu al-Qasim katika yale aliyoelezea kuwa ataelezwa na Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam, wayubayina li arjah al-makasibi, na kunifafanulia mimi, atanifafanulia kile ambacho kwamba ndiyo kina nguvu katika chumo lililokuwa bora zaidi kwangu ni lipi. Lakini Sheikh kwanza kamuelezea njia za kulifikia chumo lililokuwa bora. Kwanza ni kusali, kumwomba Allah, kumtegemea Allah, na kuwa kutafuta riziki ni wajib, si jambo la khiari kwamba natafuta au sitafuti. Yani wewe husali istikhara Kwa ajili ya kumwambia Allah nitafute riziki au nisitafute. Hakuna istikhara hiyo, bali nifanye kazi hii au nisifanye. Lakini kutafuta riziki ni wajibu. Huwezi kusali istikhara ati nisali au nisisali. Wewe kusali ni wajibu, wala haitaki usali istikhara. Je, nisome Qurani au sisome? Hii haitaki istikhara, wewe usome. Kile kinachotaka istikhara nifanye kazi mimi nikalime au niuze duka, hii inataka istikhara, kwa sababu ule wajibu wa riziki pale upo.